Magufuli ajitosa jipu udahili TCU, awataka wanafunzi UDSM waachane na siasa, kuchangia bilioni 10, azindua ujenzi wa maktaba. Upinzani wawatibua wabunge wa CCM ni kuhusu uamuzi wa kumsusa Dr. Tulia. Wajumbe wote Ilala kulipwa mishahara. RC avunja ukimya uhalifu Tanga. Tuangalie katika ukurasa wa pili ambapo tunaona kuna habari picha kwa matukio mbalimbali, lakini ukurasa wa tatu upinzani wawatibua wabunge CCM ni kuhusu uamuzi wa kumsusa Dr. Tulia. Uamuzi wa bunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhususia vikao vya bunge ambavyo vinaongozwa na naibu spika Dr. Tulia Ackson wakidai kutokuwa na imani naye umewatibua wabunge wa CCM. Wakizungumza na Majira kwa nyakati tofauti, wabunge wa CCM walihoji sababu ya uongozi wa bunge kuendelea kuwalipa posho wabunge wa kambi hiyo bila kufanya kazi bungeni, badala yake wamekuwa wakiingia kusaini na kuondoka. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alilazimika kuomba mwongozo wa naibu spika akitumia kanuni ya 68 kifungu cha 7 akitaka kujua sababu ya wabunge hao kulipa posho wakati kufanya hivyo ni kwenda kinyume na katiba ya nchi. Alisema ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kila mtu ana wajibu wa kuitii katiba, na ibara ya pili kila mtu ana haki kufuata utaratibu ulioweka na sheria. Hivi ndivyo na nukuu, hivi ndivyo ninavyofanya hapa, naomba mwongozo huu kwa pia nasimama kama waziri kuhakikisha nchi inazingatia utawala wa sheria kwa kutumia ibara ya 23 kifungu cha kwanza. Makonda ampa pikipiki bodaboda aliyepambana na majambazi da. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda ametoa zawadi ya pikipiki ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 2 kwa mwendesha bodaboda aliyepambana na majambazi waliokuwa na silaha na kufanikisha kukamatwa. Makonda alitoa zawadi hiyo Dar es Salaam jana kwa mwendesha bodaboda Steven Gerard mkazi wa Magomeni ambaye amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa kuondoa risasi aliyopigwa na majambazi hao. Akizungumza wakati wa kukabidhi pikipiki hiyo, Makonda alisema tukio hilo limemgusa alipoliona katika vyombo vya habari na kumtafuta kijana huyo. Alisema kitendo alichokifanya kijana huyo ni cha kupongezwa, kwani kama angekuwa katika nchi zingine angekuwa shujaa kutokana na ujasiri wake wa kuweka maisha yake rehani. Waathirika VVU Musoma wadai kukosa ARV. Baadhi ya watu waishio na virusi vya ukimwi VVU katika vijiji vya kata mbili zilizopo wilaya ya Musoma mkoani Mara wamelalamikia ukosefu wa dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo, ambapo kwenye kituo cha afya Murangi walidai dawa hizo hazipatikani kituoni hapo kwa mwezi mmoja mbali kituo husika kutumika katika hospitali ya wilaya. Wakazi hao kutoka kata za Murangi na Msanja waliyasema hayo juzi mbele ya mkuu wa mkoa huo Magesa Mulongo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Murangi. Walisema kukosekana kwa dawa hizo zikiwemo Septrini, baadhi yao hulazimika kuzinunua kwenye maduka binafsi, hivyo kusababisha kero kubwa kwa waathirika na wengi wao wameacha kuzitumia. Magufuli ajitosa jipu udahili TCU. Rais Dr. John Magufuli amempongeza Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako kwa hatua alizochukua ili kusafisha idara zilizo chini ya wizara yake ili kutoa elimu bora. Alisema serikali yake itahakikisha wanafunzi wa vyuo vikuu wanapatiwa mikopo, lakini haitakubali kuelekeza mikopo hiyo kwa wanafunzi wasio na sifa za kujiunga na vyuo vikuu. Dr. Magufuli aliyesema hayo Dar es Salaam jana wakati akizungumza na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Awali Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi wa ujenzi maktaba ya kisasa chuoni hapo inayojengwa katika kampasi Mlimani Mashariki mwa chuo hicho. RC avunja ukimya uhalifu Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema matukio ya uhalifu yaliyojitokeza mkoani humo ni tishio kwa maendeleo ya wananchi na mkoa, kwani yanaweza kufukuza wawekezaji. Shigela aliyesema hayo jana baada ya kupokea taarifa ya mkuu wa wilaya ya Muheza Estalina Kilase kabla ya kuhudhuria baraza maalum la madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo. Baraza hilo lilikuwa likijadili hoja za halmashauri zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Alisema uhalifu huo unaleta sura mbaya kwa mkoa huo, unatarajia kufikiwa na mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka nchini Uganda hadi katika bandari ya Tanga. Uhalifu huu unaweza kuwajengea hofu wawekezaji waliopo Tanga. Hakuna mwekezaji anayependa kuwekeza sehemu ambayo si salama, kwani mwisho wa siku atajikuta anapigwa risasi au kuhamisha mali zake ndani ya muda mfupi.
Habari picha tunaangalia, tunaona makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akitoa maelezo kwa Rais Dr. John Magufuli kwenye bango la lenye picha ya ujenzi wa maktaba ya kisasa ambayo itachukua wanafunzi zaidi ya 2000 wakati mmoja. Picha kama inavyoonekana kwenye gazeti lako la Majira. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika waliotimuliwa ni vilaza, ni maneno ya JPM, na hii ni sakata la UDOM, asema wanaowatetea nao ni vilaza. Waliovamiwa Amboni wavunja nyumba wahama. Mbunge wa jimbo la Tanga Musa Mbaruku na naibu meya wa jiji hilo Mohamed Haniu jana walishiriki zoezi la kuhamisha wakazi wa mtaa wa Mleni eneo la Kibatini Amboni jijini Tanga, ambao wanahofu kujirudia kwa tukio hilo la kuvamiwa na kuchinjwa watu 8 ambalo lilitokea hivi karibuni. Jambo Leo ilishuhudia viongozi hao wakiwasaidia wananchi hao kuhama huku wakivunja nyumba zao, kutoa vyombo nje na kuvipakia kwenye magari tayari kuhamia eneo lililopo umbali wa kilomita 30 kutoka makazi yao ya awali. Wenye viuno vikubwa kupata tezi, EU yasisitiza mgombea binafsi. Dr. Mwakyembe asema wabunge waliosimamishwa wasilipwe. EU yasisitiza mgombea binafsi ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Ulaya umetoa ripoti yake kamili ya uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka jana na kutoa mapendekezo 12 ya kufanywa kazi, yakiwamo kuyaruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani na uwepo wa mgombea binafsi. Ripoti hiyo pia imependekeza vyama vya siasa kupewa haki ya kuunda umoja wa kichaguzi kwa kuruhusiwa kuungana na kutengeneza umoja huo. Wataja sababu za kumuua Dr. Tulia wakati sakata la wabunge wa upinzani kumgomea naibu spika Tulia Ackson likiendelea kutikisa bungeni. Wabunge hao wameweka wazi sababu sita za kutaka kumuua kiongozi huyo kwenye nafasi yake. Akiwasilisha sababu hizo mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma kwa niaba ya wabunge wa upinzani, mbunge wa Simanjiro James Ole Millya alisema naibu spika amekuwa akiweka maslahi ya chama chake cha siasa mbele kuliko bunge, kinyume na kanuni ya 8 ya bunge. Kanuni hiyo inaeleza kuwa naibu spika hatafungwa na msimamo utakaowekwa au makubaliano yatakayofikiwa na kamati yoyote ya chama cha siasa kinachowakilishwa bungeni. Millya alisema Mei 6 naibu spika alitumia vibaya madaraka ya kiti cha spika kwa kutoa uamuzi wa mwongozo ambao ulikuwa unakiuka ibara ya 12 kifungu cha pili ya katiba ya Tanzania. Alisema Aprili 28 alivunja kanuni ya 64 kifungu cha kwanza ambazo zilizokataza mbunge kutumia lugha ya matusi kwa wabunge au mtu mwingine na kukataza matumizi ya lugha ya kuudhi au kudhalilisha watu wengine. Ripoti ya CAG ifanyiwe kazi. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wameitaka serikali ya Zanzibar kufanyia kazi mapendekezo yaliyomo katika ripoti ya uchunguzi wa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ili kuongeza uwajibikaji miongoni mwa watendaji wa taasisi za umma. Walimu waishangaa wizara yao. Chama cha Walimu Tanzania kimeshangazwa na hatua ya serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi kuongozwa bila baraza la kumshauri waziri tofauti na sheria inavyoagiza. Akizungumza na gazeti hili kwa njia ya simu, katibu mkuu wa CWT Ezekiel Urochi alisema hatua ya kutokuwapo kwa baraza hilo inafanya wizara kuongozwa na uamuzi wa waziri bila ushauri wa kitaalamu. Mbunge Ali Kesi aichachafya Zanzibar. Mbunge wa Nkasi Kaskazini Ali Kesi juzi alitoa mpya bungeni baada ya kuwataka wabunge wanaotoka Zanzibar kutoingia kwenye bajeti za wizara zisizokuwa na muungano, hali iliyomfanya waziri nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba kueleza kuwa lugha aliyotumia sio ya kiungwana. Ukurasa wa 4, waliotimuliwa ni vilaza, ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Rais John Magufuli amesema uamuzi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuondoa chuoni wanafunzi 7802 waliokuwa wakisoma mafunzo maalum katika Chuo Kikuu cha Dodoma ni sahihi kutokana na baadhi yao kukosa sifa, akiwaita ni vilaza. Dr. Mwakyembe ataka wabunge wote waliosimamishwa wasilipwe posho, waliovamiwa Amboni wa hama. Jafo asema hakuna upendeleo wa mikopo ya elimu ya juu. Serikali imesema kuwa hakuna na hakutokuwa Hakutokuwepo na upendeleo wowote kwa wanafunzi kutoka Zanzibar ambao wanaomba mikopo ya kujiunga na elimu ya juu kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Haya ambayo yalibainishwa jana na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Suleiman Jafo, kwa niaba ya waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, wakati akijibu swali la msingi la mbunge wa Bumbwini Mohamed Amor Mohamed alitaka kufahamu kiasi cha fedha ambacho serikali inaipatia serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Nyumba za polisi kujengwa kwa mkopo, Kafumo wataka chanzo kingine cha maji. Serikali yaombwa kutuma fedha za visima. Serikali yazungumzia barabara ya Mkuranga Kisarawe na Kibaha. Lakini kuna habari nyingine inasema marafiki wa Lugumi hofu tupu. Profesa Magembe aomba jumuiya za kimataifa kudhibiti ujangili. Serikali yatakiwa kuwa sikivu. Uhaba wa walimu wa sayansi, serikali itafute ufumbuzi. Watanzania walio Burundi watoa madawati, waliotimuliwa UDOM wamkamia Dr. Tulia. Mke anusurika kusimamishwa ndoa. Asasi yahimiza utatuzi adha shuleni. Habari picha ni Rais Dr. John Magufuli akiwa katikati akiweka udongo kuashiria uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa maktaba ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jana. Wengine kutoka kulia ni makamu mkuu wa chuo Profesa Rwekaza Mukandala, mkuu wa chuo hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na balozi wa China nchini Dr. Lu Yongqing akiwa upande wa kushoto. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Samia wanawake, makamu wa rais ameanzisha majadiliano ya kumwezesha mwanamke. Soko la kituo cha daladala cha mawasiliano Dar kitafanya kazi hadi saa 4 usiku. Serikali yapewa mbinu kushinda kesi za ufisadi. Magufuli acharuka sakata la UDOM, ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Asema waliodahiliwa ni hivi hiyo sasa kuchujwa, awavaa wabunge waharibifu mwendokasi Dar. Wapinzani wa bano wa posho bungeni. Mwakyembe atumia katiba akitaka zifutwe. Mbunge awafananisha na wafanyakazi hewa. Magufuli acharuka sakata la UDOM. Rais John Magufuli amejitokeza hadharani na kuzungumzia sakata la wanafunzi wa programu maalum ambao walikuwa wakisoma katika chuo kikuu cha Dodoma na chuo kikuu cha St. Joseph. Amesema kuwa wanafunzi hao hawana sifa ya kupata elimu ya chuo kikuu. Alisema hayo jijini Dar es Salaam walipokuwa akizindua maktaba ya kisasa akizindua ujenzi wa maktaba ya kisasa ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ambayo inajengwa kwa msaada wa serikali ya China. Inaelezwa kuwa itakuwa bora zaidi barani Afrika. Wapinzani wabanwa posho bungeni, serikali yapewa mbinu kushinda kesi za ufisadi. Serikali imepewa mbinu kadhaa zitakazoiwezesha kushinda kesi za ufisadi ambazo zinahusu watu wenye fedha nyingi, nyadhifa na nguvu ya kudhibiti na kupoteza ushahidi, na kuonywa kuwa iwapo hazitazitumia rasilimali za Tanzania itaendelea kutafunwa na wachache wenye nafasi zao. Samia aongoza majadiliano kumwezesha mwanamke. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewezesha majadiliano kuhusu umuhimu wa kumwezesha mwanamke kiuchumi kwa viongozi wa nchi za Afrika, Caribbean na Pasifiki wakati wa mkutano wa 8 wa wakuu wa nchi hizo uliofanyika Port Moresby nchini Papua New Guinea.